KTN.
Kwingineko, mtazamaji, licha ya Rais William Ruto kuonekana kuzidi kumezea mate eneo la Mlima Kenya, wachanganuzi wa siasa wanaonya iwapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataungana na kinara wa DCP Rigathi Gachagua, huenda Ruto akakosa umaarufu mlimani. Siku mbili zilizopita, Kenyatta na Gachagua pamoja na viongozi wengine wa upinzani walikutana kwenye mazishi ya aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kirinyaga, ila matamshi yao yaliashiria huenda wakashirikiana kisiasa. Je, hili likifanyika, Rais William Ruto atachezaje kadi zake? Na je, wandani wake wapya wa ODM wakisisitiza kukabidhiwa nafasi ya mwaniaji mwenza itakuwaje? Mwanahabari wa masuala ya siasa Alan Ochanda anatupasha zaidi.
Hafla ya mazishi ya aliyekuwa seneta wa Kirinyaga Daniel Karaba siku ya Jumatano ilitoa fursa kwa waliokuwa mahasimu wa kisiasa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kukutana hadharani, semi zao zikiashiria huenda siku zijazo wazike tofauti zao na kushirikiana kisiasa. Kenyatta kwa lugha ya Kikuyu aliweka bayana kuwa anasikiza ground, huku akiashiria kugusa sikio, usemi na ishara inayohusishwa pakubwa na chama cha Rigathi cha DCP. Je, wawili hawa wakiungana, hatima ya Rais William Ruto itakuwaje mlimani?
Noguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ to no kũigua ndĩraigua. Nĩguo. Niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ na ũteti, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria.
So these two coming together, you are certain that 4.5 million votes are with the two of them. So whoever they then support has a getting up advantage of the tallying by 4.5 million votes. And therefore, I think it's significant to watch the steps. While Uhuru remains party leader of Jubilee, the fact that he chose to say he has been listening to the ground and almost signaling a touch of his ear is a sign of him being comfortable with the DCP.
Rais Ruto akionekana kuguswa na matamshi ya mtangulizi wake kuwa wakazi wa mlimani wanafaa kuwa makini kuhusu jinsi wanavyoshiriki uchaguzi siku zijazo. Ruto akitua mlimani hapo jana, kauli zake zikitafsiriwa kama za mtu aliyeingiwa wasiwasi. Aidha, Ruto pia ameonekana akimvizia gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ambaye awali alikuwa mtetezi wa kufa kupona wa Gachagua.
Mnafikiri ati kuna mtu atanitisha ati akuja atengeneze propaganda hapa azunguke zunguke ati William Ruto, William Ruto? Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana.
In fact, tulikupatia kura, unafikiria wewe unatujua. In fact, you think you are one of us. You are not. You don't know us.
Nataka nikushukuru wewe ambaye unashindwa kwa nini mimi ninatembea na rais, nimekujibu.
That region is already silently decided that we made a mistake. And Uhuru tactfully was telling them, look, I told you.
Hayo yanajiri huku washirika wa Ruto wa chama cha ODM nao wakionekana kuwa na masharti, wakishikilia kuwa wafikapo kwenye meza ya mazungumzo, nafasi ya naibu rais itakuwa mojawapo ya ajenda. Profesa Kithure Kindiki anayetoka upande wa mashariki wa mlima akijipata pabaya, kwani baadhi ya vigogo wa mlimani wanaimba wimbo tofauti, huku hatima yake ikiyumba na haswa umuhimu wake mbele ya Rais Ruto kwa kuleta ushawishi wa mlimani.
He knows he'll have Kindiki with him, not because he'll bring numbers, but for optics, for political optics, it's a good thing to do.
So if he picks a running mate other than Kindiki, then even Tharaka Nithi is gone. On the other hand, if he retains him, the Uhuru and Gachagua duo will crush Kindiki at home in favor of Ruto's opponent.
Ni bayana Rais William Ruto ana kibarua cha ziada kisiasa eneo la mlimani, na kulingana na wadadisi wa siasa, iwapo atakubali shinikizo kutoka kwa wandani wake wapya wa ODM na kumtaliki kisiasa Profesa Kithure Kindiki, basi atalazimika kukuna kichwa hata zaidi anapowaposa wakazi wa mlimani mwakani. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.
Na kwenye makala ya